Na mabosi ila yao basi tunawaambia kweli, kuna wanaume ila yao wana mabalaa, wakipewa nyadhifa kubwa kubwa hawataki mtumishi mwingine isipokuwa mwanamke. Na wanaume wapo, si kama labda kuna dhiki basi anasema nichague. Tena wanawake wanakaa kwa muda, anasema huyu keshachoka na mie huyu, kumbe na yeye washachoshana, maana kashafanya anayotaka mpaka shamaliza, mleteni mwingine. Au pengine awe mwanamke huyo anajihifadhi, yuko madhubuti hata kimchezo. Mmeniletea mtu aje nitolea mawaidha, mimi nataka afanye kazi huku, mnaniletea mtu aje nitolea mawaidha. Mijitu migumu hii, roho ngumu kweli kweli. Wala yazidu dhalimina ila khasara. Mnaniletea mtu aje anitolee mawaidha humu. Maana hawa mabosi wengine huwa hawataki mawaidha hawa, na ndo wengi tunakwambieni, ndo wengi mabosi wengi makazini humu hamtaki mawaidha, pamoja na waheshimiwa hawataki chochote, wanataka wale makuku tu mpaka yanatia ubovu, yanatia ubovu. Jitu lisokwisha safari, mara leo limekwenda wapi kutibiwa, mara leo limekwenda kwa... Hutaki eti tiba wewe, umeikataa shifa we. Wa rahma lilmu'minina wala yazidu dhalimina ila khasara. Ndio anukukuta hayo sasa. Mapesa chungu mzima unaiba kazini na stili hunenepi wala umo tu. Tuko wapi? Hatari hii. Pamoja na kujitia katika vikundi mbalimbali, kuna uzushi sasa hivi. Tunasema hamponi watu kama nyie, maradhi hayo yenu hamtopona. Mtasoma Qur'ani hamponi, mtafunga Ramadhani hamponi, kwa sababu fi qulubihim maradhu, ndani ya nyoyo zenu kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha, Mwenyezi Mungu anazidisha magonjwa. Ndio kwanza sasa hivi kuna mipango mizima ya wanawake kufanya mazoezi. Wachimbo wakubwa nye, mazoezi hayo kakutumeni nani? Yamekushinda mazoezi ya ndani kwako, utaweza mazoezi ya nje? Anakuita mume unakimbia.
Sasa hivi Abdalla analia.
Abdalla analia, PELEKA MAMBO YA WATU we. Abdalla analia ni? Halafu ujejitia treki huko. Na we mwanamume unamruhusu mkeo wewe, mimi nakwambia we bwana, pepo huipati we. Unamruhusu mkeo ende mazoezi, pepo hakuna kwa mtu asowivu na mkewe. Kavaa kibukta au kijezi, na jana dume liko linaitwa kocha, lina kwachua kwachua liko huku. Fanya maskhara nini wewe? Saa hizi mtu ujide
kujitia
halafu ya kija mambo anaingia. Tunasema wanawake wa Kiislamu mnojitia kwenye mazoezi, si mazoezi halali. Mtume amefanya mazoezi na Bibi Aisha, lakini haukuwa uchimbo kama huo. Yumo ndani. Hata wewe unaweza ukafanya ndani, ukatiliwa vyuma mle, ukaona beba vyuma na mumeo, mnazunguka zunguka, lakini huwezi kukosha vyombo, umeviacha, umekwenda kwenye mazoezi nje, vyombo vimeng'ang'ana vyeusi. Mazoezi madogo hayo, mbona hukuyafanya hayo?
Unajitia kwenda mazoezi
eti ambwana nenepa. Unanenepa wewe kwa kupenda dunia tu. Hebu kaa ufikirie mauti kama utanenepa kiasi hicho. Kaa ufikirie dhulma ulizozifanya. Na watoto wengine wala si wa mumeo, ukasingizia wa mumeo. Kaa ufikirie na unakokwenda utizame.
Pua yako wewe, pua yako, kumbe wala si
wake. Unambambikia tu. Unambambikia bambikia tu, wala si wa kwake.
Wa kwako va huyo.
Utakwenda jibu kwa Mungu. Fanya maskhara nini? Ungefanya mazoezi ya toba kwanza ukarejea kwa Mwenyezi Mungu. Haya ndo mazoezi. Hebu turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkiambiwa oh, bwana yule akija anatunyamba kweli kweli, mbona mkiambiwa manyimbo huko mnafurahi?
Ananikokota, ananibeba, sijui ananitoa magozi. Tena na njino hivi. Nakwambia nyimbo nzuri hiyo. Na kaipatia hasa wakati wake. Waambie wambea.
Mbea weye. Ulioacha dini ukafata dunia. Nani mbea? Kwa hiyo mpaka hapo tumeangalia jinsi gani athari kwamba sisi hatuponyi, hatupati ponyo lililokuwemo ndani ya Qur'ani pamoja na siha ambayo inapatikana. Hapa nitagawa kidogo tuingie kwa yule jamaa ambaye mkorofi maluni, adui yetu Iblis maluni laanatullah. Tusemeni laanatullah. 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 Laanatullah.
Namna hiyo fungu kubwa sana linapatikana.